Carrymastory ameweza kutia neno kuhusiana na hii issue ya Iddy Santos kuonekana kuwa ni shemeji fulani hivi mnafiki kweli kweli, kwa sababu alionekana kumpenda Zuchu, lakini kumbe hapana, hakumpenda Zuchu, bali jamaa alipo kaka yake Diamond Platnumz naye ndipo yupo. Kwa hivyo Rita kuvujisha zile voice za Iddy Santos kutaka Rita akutane na Diamond Platnumz ili waweze kuyamaliza, kuyajenga na warudiane penzi lao. Watu wakaona kabisa kuwa huyu Iddy Santos huyu ni mnafiki kweli kweli, kwa sababu kwenye ukurasa wake wa Instagram matukio tofauti tofauti pia Iddy Santos alikuwa anaonekana kumpenda kweli kweli Zuchu, lakini sasa Rita akaja kumuumbua. Na Carrymastory bwana ametia neno kwenye hii post ambayo Iddy Santos alimposti Zuchu. Ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Zuchu, na Iddy Santos akamposti Zuchu akamwambia kwamba happy birthday mchumba Zuchu, oya che ya taifa Diamond Platnumz leo kimwagike kibao kata. Sasa Carrymastory bwana amekuja hapa na kuposti alafu na kuandika kwamba ila huyu shemeji hapana kwa kweli, ila huyu shemeji hapana kwa kweli, haeleweki kabisa. Yani Diamond Platnumz anavyotaka na yeye humu humo, yani Diamond Platnumz anavyotaka na yeye humu humo. Anasema Iddy Santos kajua kudhalilika mwaka 2026. Iddy Santos kajua kudhalilika mwaka 2026. Huyo ni Carrymastory amezungumza kuhusiana na Iddy Santos kuonekana kuwa ni mnafiki kweli kweli, kwa sababu jamaa alionekana kumpenda Zuchu, lakini kumbe wala yalo anafanya hivyo kwa maslahi ya kaka yake. Huyu anasema kwamba Tosi akili za kingamuzi. Huyu akaja akasema yani Zuchu kibao kwamba yani Zuchu kikao tulichoongea wanawake hakuna kumwacha mume mpaka kufa. Mi mwenyewe wangu akatembea na mjumbe na nishamsamehe. Huyu akaja akasema kwamba moyo huo hana. Huyu akaja akasema kwamba ila Zai, by the way huyu ni Zai Kijuenongwa. Huyu anasema ila Zai kwa nini mjumbe lakini? Huyu anasema kwamba anajitahidi kwa kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba anaungana na wewe kabisa Zuchu, hakuna kubanduka mwaya kwa Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba sawa sawa, hakuna kuachia ngazi. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba yani kwa mwaka huu wala kwamba yani kwa mwaka huu wala ujao Zuhura atoki kwa mumewe, kwa kwamba kwa maneno na chuki za waja tumeungana sasa kumtetea. Anasema hapana jamani, Zuchu mume unaye, mume unatamba naye, yani hakuna kulia wala kununa. Cheka na mume wako mpaka jino la mwisho, usiwape nafasi hao mpaka Nasibu mwenyewe aseme sikutaki Zuhura, lakini sio watu wa kunyime raha na furaha yako, achana nao, endelea kuwa na mume wako mwanzo mwisho. Huyu akaja akasema kwamba nikikumbuka kauli za Tosi za Diamond Platnumz kwamba za Diamond Platnumz hawezi oa kitu kama kile, ndo nazidi kulia jamani na kugaragara. Ya, Tosi bwana, eti Diamond Platnumz hawezi kuoa kitu kama kile. Huyu akaja akasema kwamba kuna mtu yeye haandiki comment, kazi yake ni kusoma comment tu. Habari yako mheshimiwa. Anasema yani Zuchu huyu kwamba yani Zuchu huyu akae naye mbali kabisa. Huyu akaja akasema kwamba atakaje mbali na huyo ndo mdogo wa mume wake. Anasema kwamba kaka anavyotaka na yeye humo humo. Huyu akaja akasema pia kwamba ni msimamo wa familia, Zuchu hatakiwi. Huyu akaja akasema kwamba tukifuata misimamo ya familia leo hii ndoa zote zingekufa. Ni tabia ya familia nyingi sana za mume kuwa kama wanga. Huyu akaja akasema pia kwamba kumbe huyu ndio shemeji Tosi. Huyu akaja akasema kwamba yeye mdogo wake Diamond Platnumz alioshia baba walioshia baba, ila dada mpuuzi sana. Sijui shemeji ataweka wapi macho yake kwa mchumba wake. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, atayaweka kule kule alikoyapeleka Rita baada ya kuzalilishwa kwa kuomba hela ya kodi. Anasema wewe uogopi, walipomtenda walijua haitakuja siku ya malipo.
Huyu anasema kwamba ila mashemeji jamani, anasema kwamba ila mimi mwenzenu mkiniona nimerudia kugombana na msichana mwenzangu kisa mwanaume, basi naombeni mniue kabisa, sitokaa nifanye huo upuuzi kamwe. So watu bwana hapo anaapa kuwa hawatakaa waje wagombane na wanawake eti kisa wanaume zao. Huyu anasema mashemeji, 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 mashem darling. Huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba tabia za marafiki wa mumeo ndio tabia za mumeo. Anasema so ukute hata Diamond Platnumz kuna muda anawasaidia wenzake kuwadalalia. Hao ndio mashemeji wote duniani, ni vile tu Tosi akakutana na kichaa. Hao ndio tabia, hizo ndo tabia za mashemeji wote duniani. Anasema ni vile tu Tosi kakutana na kichaa. Huyu anasema kuwa mimi siishi Tanzania, lakini ninaiona adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa wanaume kwamba kwa wanaume kutake advantage kwa wanawake ambao ni wazuri kama Zuchu. Diamond Platnumz siku zinahesabika. Anasema Diamond Platnumz, Mungu atakupa adhabu ambayo utakaa ujute milele. Anasema kwamba shemeji kadhalika, anasema kwamba uso kama huyu akaja akasema kwamba Zuchu uko sahihi bwana, hata mimi siwezi kumwacha mpenzi wangu kisa cheating. Anasema yapo makosa ya kuachwa, yani anaachwa ile no U-turn. Anasema kwa maanaye bwana vinazungumzika mbona hivyo. Huyu anasema kwamba katika watu ambao wanatakiwa kuogopa pale Wasafi ni huyo dogo. Huyu anasema kwamba mwaka umekuwa mkuu huu, kwamba umekuwa mkuu kwake. Anasema wawe wanaangalia mashemeji wa kutunza siri. Rita sio mtu wa kutunza siri kabisa, anaonekana.